TFF kupenda kutumia Fountain Gate Academy kama case study kwenye masuala mbalimbali hasa hasa mafunzo ya kimichezo.
TFF wao wanatambua kwamba ni rahisi kuitumia taasisi ambayo tayari inaishi kwenye misingi ya namna ambavyo wanasimamia vipaji. Unajua, ukifika ndani ya taasisi ya Fountain Gate kuna programu nyingi zinafanyika.
Ni Bernard Morrison. Tuiangazie hii. Bernard Morrison anaweza akaongeza kitu kwa Ken Gold.
Nadhani ni mzuri kwake kwa sababu ukizingatia ligi yetu sisi ni ushindani. Kwa hiyo ni nzuri kwake, atakwenda kuiboost Kengo.
Pengine Vini, Jude, lakini Rodrigo pamoja na Mbappe. Wewe unadhani sasa inaweza kama ikawia vigumu kwa wao, nani anaweza kawa chaguo sahihi kwa Carlo?
Hiki kitu sasa naweza nikakiamini kutoka kwa Don Carlo. Don Carlo wanasema kwamba ni mtu ambaye ana timu yenye talent kubwa, lakini anashindwa kuziongoza talent zimpe matokeo.
Na ni siku nyingine ya Januari 17 mwaka 2025, popote ulipo mtazamaji wa FGA TV, karibu sana katika Sports Recap, wasaa kuangazia taarifa na matukio ya kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hapa nyumbani tutagusia suala la shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF kupenda kutumia Fountain Gate Academy kama case study kwenye masuala mbalimbali hasa hasa mafunzo ya kimichezo. Lakini kule barani Ulaya tutagusia pia ishu ya kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti kusema kwamba kwenye ile list ya mastaa wake wanne anapaswa kuwatumia watatu na kumpumzisha mmoja. Tutaliangazia hili kiundani, nikukaribisha sana. Mimi naitwa Victor Lusega, niko na Kipo Benedicto ambaye atakuwa hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi wa yale yote ambayo tutajadili kupitia hapa hapa Sports Recap. Basi sawa, tuanze uchambuzi wa taarifa zetu za kimichezo kutokea hapa nyumbani ambapo tunaanzia hapa hapa katika shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF. Wao tumeona mara nyingi wamekuwa wakipenda kuitumia Fountain Gate Academy kama case study kwenye masuala na mafunzo mbalimbali ya kimichezo. Tuliangazie hili Kiepo. Pengine TFF wanaona kuna kitu kama kuna kitu hivi kwa Fountain Gate ambayo Watanzania wanaweza kufahamu kuhusiana na mpira wa miguu.
Cha kwanza kabisa ni kitu kizuri kwa maana ya kuona taasisi ya mpira inaweza kutambua baadhi ya taasisi nyingine kwenye kukuza na kuendeleza mpira wetu. Iko ni kitu kizuri sana unaweza ukazungumza. Na kwangu mimi nadhani pongezi ziende kwa viongozi wa Fountain Gate Academy ambao wameweza kutengeneza taswira nzuri ambayo hata watu wa nje hawasiti sasa kuja kushirikiana na wewe katika baadhi ya mambo. Kwa ni kitu ambacho kinapaswa kuwa cha kupongezwa sana na cha kujivunia, kwa sababu kama taasisi za mpira ziko nyingi, lakini kwa nini Fountain Gate Academy? Basi kuna mahusiano ambayo wao wameyatengeneza baina yao na viongozi wengine. Lakini kubwa zaidi, ukikutana na mtu wa nje yoyote yule, Victor, leo ukienda ukamuuliza unafahamu nini juu ya Fountain Gate, moja kwa moja atakwambia ni watu ambao wanafundisha tu mpira wa miguu, ni academy tu mpira wa miguu, lakini hawezi kukumbuka kama kuna shule ndani.
Okay. Sahi.
Kwa hiyo anajua tu ukimwambia mtu Fountain Gate iko identified kama ni sehemu ambayo watu wanajifunza mpira wa miguu.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo ambavyo ndivyo uhalisia ulioko nje, lakini TFF wao wanatambua kwamba ni rahisi kuitumia taasisi ambayo tayari inaishi kwenye misingi ya namna ambavyo wanasimamia vipaji. Unajua, ukifika ndani ya taasisi ya Fountain Gate kuna programu nyingi zinafanyika. Kwa mfano kuna soccer program. Yule mtoto anafundishwa how to kick the ball. Umeelewa eh? Mtoto anafundishwa how to receive the ball. Mtoto anafundishwa how to dribble the ball. Sasa kama mtoto anafundishwa hivi vyote, ni rahisi kwa wale watu ambao wanapata mafunzo kuona kwamba kumbe huyu mtoto nikimwambia haya kick the ball anaweza kupiga mpira miguu. Mimi nikwambia kitu Victor, kuna watoto wengi sana ambao kimsingi hawajui hivyo vitu. Sasa nipi ni bora? Bora uende sehemu ambayo tayari wale watoto wameshafundishwa nini cha kufanya wakiwa na mpira. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwa TFF wao kwa sababu ndani ya Fountain Gate Academy kuna program ambazo wale watoto wanajifunza pia. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kusema kwamba uende sehemu ambayo mtoto hajafundishwa ku kick the ball, hajafundishwa how to receive, hajafundishwa how to dribble. Kwa ukimwambia dribble anaweza asikuelewe dribble ni nini kwenye football. Ukimwambia kick the ball anaweza asikuelewe nini ni maana ya kick football. Kwa sasa hii TFF wanaichukua kama faida, na wakati mwingine labda pengine Fountain Gate Academy imekuwa ikifanya hivi vitu ndani kwa manufaa ya wahusika tu ambao wanashiriki, lakini sasa unaona imeenda mbali zaidi hadi walimu wanaoshiriki mafunzo kadha wa kadha wanaweza kunufaika. Juzi ukurasa rasmi wa UEFA kwa maana ya shirikisho la soka barani Ulaya lilichapisha chapisho likionyesha watoto wa Fountain Gate, wale wa shule ya awali na msingi wa Fountain Gate Academy Tabata, wakiwa wanacheza na kwa maana kwamba wakionyesha kwamba kuna upcoming program ambayo itakuja kufanyika.
Hapa Tanzania.
Kama shirikisho la soka barani Ulaya limefurahia ile hatua, maana yake ni nini? Kwa hata kama wakija hawatasita kuhitaji tena kuwatumia watu kama. Kwa nadhani hizi ni jitihada ambazo wanapaswa kupongezwa Fountain Gate kwa kuweza kuisaidia nchi. Unajua hapo pia wanaisaidia nchi pia.
Nchi sahihi.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona taasisi kwa pale ambapo inafanya inaweza kugusa na kuwasaidia watu wengine nje ya taasisi. Yeah.
Sawa, lakini pengine tukigusia hapa kwenye senior team, wewe unadhani kwa senior team imeongeza chachu kiasi gani kwa TFF kiasi cha kupewa nafasi kwa Fountain Gate Academy kama sehemu ya case study?
Kwanza niondoe hii ya fikra labda pengine senior team na sio nasema kwa kusema kwamba labda senior team haina mchango aina yoyote. Ina mchango mkubwa kwa sababu ndio timu mama, ndio timu ambayo watu wanaitazama zaidi kwa sababu ndio ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ukijichukua na ile timu ya wanawake ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara. Kabla ya kuwa na senior team, Fountain Gate bila shaka ilikuwa na timu ambayo inacheza championship ambayo baadaye mabadiliko yakafanyika, mambo maisha mengine yakaendelea. Lakini kimsingi kabla ya kuwa na hiyo timu ambayo sasa inacheza Premier League, bado huku chini kulikuwa na mahusiano mazuri kati ya Fountain Gate na taasisi ya nini ya mpira wa miguu kwa maana ya shirikisho TFF. Kwa sasa ile hali ya kuwa na mahusiano mazuri haijaanza sasa hivi. Hiyo ni hali ambayo waliitengeneza Fountain Gate toka zamani. Kwa hiyo hizi kinachoongezeka kuwa na senior team ambayo inacheza Premier League ni kitu ambacho kimekuja kuongezeka kwa sasa na pengine kinaweza kutoa mustakabali mzuri kwa maendeleo ya taasisi pia, lakini kwa maendeleo ya TFF na mpira wetu Tanzania. Kwa nadhani bila shaka haya mahusiano yalianza toka muda mrefu sana. TFF washaitumia Fountain Gate katika mambo mengi sana, kwa sababu ukiondoa hiyo identity ya kuwa na timu kwenye ligi kuu, Fountain Gate walishafanya kazi kubwa sana kwenye mashindano ya ndani ya taifa, kwa maana yale mashindano ya shule yalikuwa yanahusisha mabinti na vijana wadogo kabisa, lakini walikwenda ngazi ya CECAFA wakatoa kombe, wakaiwakilisha nchi kwenye ngazi ya bara, wakaenda pale Afrika Kusini wakatoa kombe la CAF kwa ngazi kwa shule. Kwa maana yake ni nini? Kumbe msingi ule walianza kuutengeneza toka wakiwa mdogo, toka wakiwa watoto wakiwa wadogo, ndio ambao walikuja kutengeneza kitu kikubwa, mwisho siku taifa likapata heshima.
Sawa.
Kwa nadhani jitihada hizi Fountain Gate walianza kujitafuta toka muda mrefu sana, kwa sababu ndio maana hata wanaotumia wanajaribu kuwatumia watoto wadogo ili sasa tuendane na uhalisia. Kwa mfano unafundisha grassroots. Grassroots ndio ile basic kabisa kwenye football, kwenye kufundisha mpira wa miguu. Kwa unaibidi utumie uhalisia, kwa sababu ukitumia grassroots kuja kumfundisha mtu mwenye miaka 28 kuna kitu kina miss.
Ngumu kuelewa.
Lakini ukitumia ile basic kwenda kumfundisha mtoto wa miaka 5, 6, 7, 11, kwa hiyo inakuwa inaleta uhalisia. Nadhani ni jitihada ambazo Fountain Gate Academy walizianza toka mwanzo.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tu, bado tunasalia hapa hapa nchini Tanzania ambapo tunaelekea kule nyanda za juu kusini katika klabu ya Ken Gold FC pale mkoani Mbeya ambapo mara baada ya dirisha la usajili kufungwa Ken Gold kuna baadhi ya wachezaji wamefanikiwa kuwasajili, lakini miongoni mwao ni Bernard Morrison. Tuiangazie hii. Bernard Morrison anaweza akaongeza kitu kwa Ken Gold.
Yeah, Ken Gold wamejilipua sana. Waweza kusajili wachezaji takriban 8 wapya kwenye kuona. Nadhani ni kitu kikubwa ilikuwa ni kupambana kuona kwamba wanaweza kurejea kubakia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Huo ndio mpango ambao wanao. Na ukiangalia ile msimamo, no doubt wanaweza kusalia kwa sababu wale wa chini, yoyote ambaye anashinda mechi anaweza kupanda juu.
Kupita.
Kwa hiyo nadhani mpango wa Ken Gold kwa sasa ni kuona kwamba ligi timu inasalia kwanza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa kufanya baadhi ya sajili. Na tumeona sajili ya Bernard Morrison kwenda Ken Gold imesumbua sana vichwa vya habari. Wengi wamejaribu kuhisi pengine Morrison anaweza kuiendesha Ken Gold kwa sababu yeye tayari ni superstar, ana jina kubwa, alishapita kwenye timu kubwa, kwa hiyo anaweza kuiongoza.
Ni mkubwa.
Lakini nilimsikia kocha wa Ken Gold alisema kwamba Yeye anachokiamini tayari kama uongozi ulishazungumza na Bernard Morrison, wakamweleza nini ambacho wanakitaka.
Mm. Wanakitaka.
Kwa hiyo kama Morrison ni professional football, ukiondoa hizi sababu na tabia za nje ya uwanja, basi wanaamini anaweza kwenda kumudu. Lakini ukizungumza kwa upande wa faida, kama Morrison atacheza katika ubora ule mkubwa, basi atakwenda kuwasaidia Ken Gold.
Mm.
Lakini kwa upande wa Morrison yeye imekuwa faida kubwa kwake kwa sababu ametoka FAR Rabat bila shaka.
Mm.
Alipopata majeraha alipokuja hapa nchini kwa ajili ya kutibiwa hakupata game time sehemu yoyote ile.
Mm.
Kwa hiyo amefanya training sasa, amerejea baada ya kupona jeraha lake, anatafuta sehemu ya kwenda kucheza ili kurejesha match fitness, arejeshe confidence yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mkataba wa miezi 6 ambao atakuwepo ndani ya Ken Gold nadhani ni mzuri kwake, kwa sababu ukizingatia ligi yetu sisi ni ushindani. Kwa hiyo ni nzuri kwake, atakwenda kuiboost Ken Gold, lakini at the same time atakwenda kujiboost yeye pengine kurejea katika ubora wake.
Mm. Ya, sawa. Katika kurejea ubora wake ndivyo wanavyotamatisha Kiepo Benedicto kwenye uchambuzi wa taarifa za ndani. Tukisalia hapo hapo katika klabu ya Ken Gold, tumeona baadhi ya sajili zao zimeenda kombo. Ukizungumzia kama Saido Ntibazonkiza, lakini pia ya Luis Miquissone. Pengine hii Ken Gold walikuwa na matarajio makubwa sana kiasi cha kuwashinda wao kuya control hichi ambacho wamekifanya, kiasi cha kuwaruhusu wale jamaa kushindwana.
Udili la Ken Gold na Miquissone kwanza, hiyo dili halikuwepo.
Mm.
Watu wametengeneza tu history.
Mm.
Ukimwangalia Miquissone toka amerejea UD Songo, amemaliza msimu akiwa na goal contribution karibia goal and assist ilikuwa zaidi ya 20 akiwa na klabu yake ya UD Songo ambao wamemaliza the second runner kwenye league table.
Mm.
Sijui umenielewa eh? Wakipoteza kwa alama chache tu, wamepoteza ubingwa kwa alama chache. So Miquissone alikuwa ni key player kwenye klabu ya nini?
Mm.
Kwenye klabu ya UD Songo.
Hiyo ni sawa.
Sasa sio kirahisi rahisi tu leo Ken Gold anaweza kwenda kumchukua.
Mm.
Kwa sababu status ya UD Songo ndani ya soka la Msumbiji ni kubwa, kwa sababu hata mara kadhaa pia imeshiriki michuano ya CAF.
Ni kubwa. Mm.
Kwa hata kama maendeleo ya ligi yetu ipo juu, yani yapo juu, lakini haikuwa rahisi kwa Ken Gold kuweza kumshawishi Miquissone kujiunga nao.
Mm.
Yaani kwa sababu profile yake ni kubwa, Miquissone kapita sehemu nyingi.
Mm. Au ndio ile kutaka kutengeneza attention.
Tension wamefanikiwa, of course wamefanikiwa kwa sababu kama waliweza kumshawishi Miquissone kujiunga nao, maana yake hata Miquissone aliposema anataka kujiunga Ken Gold watu waliamini.
Mm. Mm.
Wamefanikiwa of course, wametengeneza story yao. Unajua tena sisi kwenye kuunda story tu hatu jambo, kutengenezea jambo hapa na kwa jambo kweli kweli.
Mm, sahihi. Inakuwa jambo kweli.
Na kuna watu unakuja, ndio maana wakati mwingine nikisikia kauli za kuna baadhi ya vilabu wanalipa waandishi kuvipa hype vitu vyao, unaweza ukaamini kwa sababu kuna mambo yanapewa vipaumbele hadi unashangaa hiki kitu kilitakiwa kwenda kiasi hichi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo deal la UD Songo na Miquissone kwangu mimi nasema hapa wazi halikuwepo.
Mm.
Watu walitengeneza tu hype ili tu ionekane kwamba Ken Gold wanamhitaji Miquissone. Kwa kimsingi Miquissone yeye sidhani kama amedondoka kiasi hicho, amedrop kiasi hicho.
Mm.
Miquissone mimi nisikudanganye, hata angesalia Simba katika msimu ambao aliondoka angekuwa msaada ndani ya Simba kwa kwangu mimi ninavyoamini.
Sahihi.
Turejee kwenye dili la Saido Ntibazonkiza. Ntibazonkiza dili lake kuja Ken Gold wameshindana kwenye maslahi.
Mm.
Mpunga shehe.
Mm.
Watu wamejaribu kufikiria namna ya kufanya lakini imekuwa ngumu.
Mm.
Sikuweza kumshawishi Ntibazonkiza kuweza kujiunga na Ken Gold. Tunafahamu Ken Gold walijaribu kumapproach Saido Ntibazonkiza, lakini kwenye ofa hapo tu ndo mambo yakawa magumu, ndio maana wakaamua kuachana naye.
Mm.
Ntibazonkiza angekuja kucheza ndani ya Ken Gold kwa sababu tunafahamu wakati ameachana na Yanga alirejea kucheza na Geita, akatoka Geita kwenda Simba.
Mm. Geita Gold. Kwenda Simba.
Kwa katika umri wake Ntibazonkiza anaamini kwamba hakuna kitu cha kupoteza, kama kuna chance ipo na kwenda kucheza ili nirejeshe tena ligini, umenielewa?
Mm. Katika ubora. Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho kingetokea kwa shindana tu kwenye ofa, mwisho wa siku akashindwa kumpata. Lakini right kama wangempata Ntibazonkiza, Bernard Morrison ambaye pia yupo, pengine Ken Gold ingekuwa ya moto sana katika dirisha hili.
Mm.
Lakini hofu yangu kama ambavyo ninazungumza mara zote, hawa wachezaji takriban 8 ni kama unatengeneza tena timu upya.
Kwa hiyo hofu yangu ni mwalimu ataweza kukopi haraka haraka na mazingira, na ukizingatia ligi inarudi wiki mbili tu hapo mbele, ligi inarejea tena, ni wiki moja tu hapo mbele ya Februari 1 ligi inarejea.
Inarudi. Februari 1.
Kwa hiyo hofu yangu ni kama kina Jude wanaweza kukopi na hiyo speed. Yes.
Sawa basi, na kwa taarifa hiyo, kwa stori za ndani ya mipaka ya Tanzania tunaishia hapo. Tutoke nje ya mipaka ya Tanzania ambapo tunaelekea pale nchini Uhispania katika klabu ya Real Madrid ambapo kocha wao mkuu Carlo Ancelotti amesema kwamba yeye hataweza kuwatumia mastaa wake wote wanne kwa wakati mmoja, itabidi mmoja apumzike ili kuhakikisha kwamba ana balance. Pengine Vini, Jude, lakini Rodrigo pamoja na Mbappe. Wewe unadhani sasa inaweza kama ikawa vigumu kwa wao, nani anaweza kawa chaguo sahihi kwa Carlo kupumzika?
Kama ameshtuka mapema sana.
Mm.
Unajua Real Madrid ikikutana na timu ambayo inakuwa ina attacking system nzuri imekuwa ikiruhusu sana magoli.
Mm.
Wewe unaweza ukawa shahidi. Hata ukiangalia baadhi ya mechi ambazo Real Madrid wamepoteza nyingi sana kwa sababu wachezaji wao wa chini zikitokea zile turnover, kukitokea na quick reactions, kunakuwa hakuna watu ambao wanaweza kufanya clearance katika eneo la nyuma.
Mm. Mm.
Don Carlo alitengeneza timu yake katika balance ya kwamba pale mbele alikuwa na Jude Bellingham, pale mbele alikuwa na Kylian Mbappe, alikuwa na Rodrigo, lakini pia alikuwa na Vini Jr.
Mm. Mm. Mm.
Maanake ni nini? Hao wote wana ile attacking mindset ya kuweza kufanya ni kuattack. Na ndio maana wakati msimu unaanza alikuwa na plani nzuri sana. Sijui nini ambacho kilitokea. Alikuwa anamlazimisha Jude Bellingham acheze katika eneo la chini.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu kulikuwa na ongezeko la Mbappe. Kama Mbappe yupo anaweza akacheza kama final striker, lakini Rodrigo anaweza akacheza nyuma ya Mbappe, Vini anaweza kucheza pembeni. Sijui umenielewa?
Mm.
Bado una mtu kama nani huyu bwana mdogo wa Morocco, Brahim Diaz, ambaye anaweza kukuofa pia katika upande mwingine wa pembeni.
Mm.
Sasa baada ya michezo kadhaa ni kama Na kweli ukiangalia duniani kwa sasa hakuna klabu ambayo ina talent nyingi kama Real Madrid. Of course Real Madrid kwa sasa ina talent kubwa sana, tena ni top top talents.
Mm. Mm.
Lakini ameshindwa kuziongoza zile talent zimpe matokeo. Kwa kuna wakati na nature ya soka la Spain haliko much scripted. Unanielewa?
Mm.
Yaani makocha wengi wa Spain wapo ambao wanafundisha mpira kwamba acha wacheze mpate matokeo. Ndio maana unakuta kina Vini wanakuwa na vitu vingi mguuni, lakini ile matokeo hamna.
Lakini matokeo hamna. Hamna.
Sasa kwa namna ambavyo Doni anacheza kwenye timu yake na yeye yuko hivyo. Yaani amewapa sana uhuru wachezaji wake waonyeshe talent, mwisho wa siku anashindwa kupata matokeo kwa wakati. Na ndio maana leo watu wanakuambia wanachukia namna ambavyo EPL ilivyo. Pep anachokifanya amewatengeneza katika hali ambayo wanapaswa sasa kuhakikisha kwamba nini target yetu, tunakwenda tutapata matokeo, then mambo mengine yatakuja kufuata.
Mm.
Kwa hiyo sasa katika orodha ya wachezaji ambao Don Carlo anao, kwa maana ya wale wachezaji wanne, anapaswa kumwanzisha nje mmoja.
Mm.
Hapa sasa anapaswa kuchagua kati ya Rodrigo au Kylian Mbappe, nani anzie bench, au kati ya Rodrigo na Vini, nani anzie bench, au kati ya Mbappe na Vini, nani anzie bench.
Mm. Mm. Nani anacheza?
Kwa nini sijamtaja Jude Bellingham?
Mm.
Ana potential katika eneo la katikati, potential kubwa sana, tofauti na hata kwenye defense pia Jude anaweza kufanya hicho kitu, tofauti na hao wengine hao watatu, wana Kylian Mbappe, Rodrigo pamoja na Vini wanaweza kukuofa sana kwenye kuattack, lakini kwenye kudefense hawako vizuri sana.
Mm. Ni mzuri sasa. Bye.
Kwa mimi ninaamini katika hawa wachezaji watatu sasa ndio ambao wanapaswa mmoja akae bench, anzie bench ili atengeneze balance, ili katikati sasa apatikane kiungo mwingine ambaye anakwenda kuwasaidia. Lakini wakiwa wanaanza wote, timu inakosa balance, na bila shaka na kama ni mwalimu ameshtuka hili, basi naweza kumsaidia na tuone sasa katika mipango yake ya mechi zinazokuja kama atakwenda kukifanya kile ambacho alikizungumza. Yeah.
Labda kwa hiyo kwa kuanzisha baadhi kuanzishwa benchi, pengine inaweza ikawa kama nafasi ya mchezaji mmoja mmoja kujitengenezea utawala wake na kustruggle zaidi ili kupata namba.
Of course pengine hiyo pia inaweza kuongeza chachu ya ushindani. Wakati mwingine Madrid wanatia hasira sana kwenye mechi zao, wanatia hasira sana.
Mm.
Unaona wakati unaona hata Vini ana vitu vingi sana mguuni, vitu ambavyo wakati mwingine havikupi matokeo, yaani vitu vingi sana mguuni, lakini Kitu ambacho mimi nakiona wale wote by kumuona ukiwa na Vini, ukiwa na Rodrygo ndani, wale wote ni playmakers wazuri tu, wanaweza kutengeneza nafasi, wanaweza kufanya nini.
Mm.
Una Mbappe mbele ambaye anategemea kazi nyingi sana kuja kutoka kwa watu wengine. Lakini tuzungumze ukweli, Mbappe apewe ushirikiano ambao unastahili kutoka kwa wachezaji. Yaani apewe ule ushirikiano ambao, yani ushirikiano ambao unastahili kwa Mbappe apewe.
Kama wanamtenga fulani.
Sema tu watu wanasema tu Mbappe atakopi, atafanya nini, lakini Mbappe alikuwa yuko ignored sana na wachezaji wenzake katika eneo ambao anacheza. Sio, umenielewa? Kwa sababu ilizua maswali ni nani atakaa bench kumpisha Kylian Mbappe. Sasa ndio nikawa anachokifanya, anajaribu kulazimisha. Sasa nani atakuelewa ukamweka bench Vini leo? Sio, umenielewa? Kwa hiyo nadhani itaongeza chachu pia kwa baadhi ya wachezaji na kila ambaye atapata nafasi kuitumia vizuri pengine kuisaidia klabu ya Real Madrid. Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tunafikia tamati katika Sports Recap ya siku ya leo ikiwa ni Januari 17 kama alivyokujuza awali. Nipende kukushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye bado umeendelea kutuamini sisi FGA TV kuwa chimbo lako bora kabisa la kupata habari motomoto za kimichezo kutokea hapa Dodoma, Tanzania. Mimi sina la ziada, nilikuwa na Kiepo Benedicto ambaye amekupitisha katika uchambuzi wa matukio yote ya kimichezo katika Sports Recap. Nikutakia wakati mwingine, bye bye.